Hatutatishwa na mtu yeyote, kwa sababu mlitupatia kazi ya kufanya sawa sawa. Na mimi juzi niliona wakora wengine kule Shinyalu walipanga mkutano ya kuongea juu ya watu watatu. Wao wanaongea juu ya Oburu, wanaongea juu ya Simba Arati na wanaongea juu ya Italanyi. Mimi nataka kuambia wale wakora ya kwamba mimi sitadili na wabunge. Mimi nitakuja kwa wananchi, nifanye kazi na wananchi, niwachane nao majamaa. Muko tayari nifanye ninyi kazi? Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Oparanya, wewe tulikupatia kura miaka 10, na sisi tunataka Mheshimiwa Oparanya yeye aunganishe wana Kakamega, sio yeye akuwe ndio mtu ambaye ana divide Kakamega mzima. Siku ya Jumapili aliita Oburu kunywa chai kwake. Baada ya kunywa chai, jamaa anasema ati Oburu amepewa pesa na akakuja Kakamega. Mimi nataka kuambia Oparanya, sisi tunakuheshimu, lakini wewe kwa kama mzee wa kitaifa, mzee wa kuunganisha Kakamega, not to divide the county. Walikuwa wamepanga njama ya kuhakikisha Oburu asifike Kakamega, lakini sisi kama wana ODM tunapatia Oburu Oginga nguvu ya kwenda kuongea na rais. Muko tayari? Muko tayari? Mtaniunga mkono? Jambo la pili, mimi kama chairman wa ODM hapa Kakamega, mimi nataka kuambia Mheshimiwa Oburu ya kwamba Kakamega is locked in ODM. Na wale ambao walienda kule Iguhu wakaogota, wale ambao waliogopa mambo ya Iguhu, alafu Nigeria ni machairman au ni machairman bandia, my friends. Sisi ndio tunajua mambo ya ODM. Juzi wanasema ati oh, mimi nilikuwa karibu na Raila Amolo Odinga, jamaa mwingine kutoka huko Mabole. And yet tunajua vile Raila alikufa tarehe 15, watu wengi sana walisherekea. Sasa hizo wanasema oh, mimi nilikuwa karibu na Raila, oh sijui nini. Baba alikuwa hapa Kakamega mwezi wa Agosti. Hao jamaa walisusia mkutano. Baba akaita mkutano kule Nairobi, wale jamaa wakasusia. Wao wanatembea usiku, wana register watu kwa vyama zingine, alafu mchana wanavaa nguo ya orange. Hao si matapeli? Mimi nataka kutangaza kuanzia leo, kutoka kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kufika kwa governor hadi president, tunachagua ODM. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja. Alafu ya mkutano ya Shinyalu, jamaa Mosquito anatoka kule Lugari. Nataka mnielewe vizuri. Yule jamaa ambaye anatoka kule Lugari anaitwa Mosquito. Yeye anasema ati oh, hiyo hospitali, hiyo soko yetu ya Sichirai pesa ilikuwa 178 million. Anasema tuite EACC iweze kutafuta mwenye alikula hiyo pesa. Mimi nataka kuambia nabii ya kwamba pesa ya Sichirai ililetwa na World Bank 178 million Kenya shillings. Na hiyo pesa, hiyo soko ilianza 2021. Nani alikuwa gavana? Nani alikuwa gavana? Nitoboe nisitoboe? Mimi niko tayari EACC kuje ili aanze kufanya uchunguzi wa Sichirai Market. Alafu kitaeleweka, my friend. Nitoboe nisitoboe? Nilikuwa juzi kule Shinyalu. Ukienda kule level 4 ya kule inaitwa Shamahubu, ilikuwa imekwama kwa miaka 10. Yule ambaye alikuwa ni waziri, hiyo mama ambaye anatembea hapa na mavuli huyu. Baka banga isana chabo governor. Mlamwe mlio governor kweli? Mtapatia mama governor kweli? Mimi nataka kuambia yule mama ambaye hawezi kutembea peke yake, kila siku anabebwa kwa mgongo ya Oparanya, ati ndiye atembee hapa. Mimi nataka kuambia Elsie, kama unataka kiti ya ugavana, tembea peke yako. Hapana kila siku unabebwa kwa mgongo ya Oparanya, Oparanya, Oparanya. Vijana mpo? Mimi nataka kuambia hapa Kakamega, mimi nitatembea na wananchi. Mimi nitatembea na wananchi. Mliona wanasema oh, ati gavana akuli na wabunge. Ati gavana ni mbaya kwa sababu akuli na wabunge.